Sifu leo kama mimi ni nani? Tu gani hadi leo bado linasoma ili jamaa linanifurahisha kweli. Mimi subiri niliingizie kwa ndani. Si alijui mimi, subiri uone.
Mwanafunzi.
Yaani umekuja mpaka huku.
Wewe jamani, hasara sana.
Na unanifatafata sana nakuona.
Mimi nakwambia nilikuwepo pale.
Mhm.
Wewe ni hasara.
Hasara yangu nini?
Kwa hiyo uniambie mpaka leo rafiki yangu.
Elimu haina mwisho. Nishaambiwa na wahenga, elimu haina mwisho.
Sasa ndugu yangu, wewe unaoneje bwana lile fungu lililobaki la mtaji ule?
Eh.
Nikalimie tu mimi viazi. Maana naona unanichanganya, unaniboa.
Kwa hiyo umefikiri labda mimi masuala ya kilimo nimeacha.
Jamaa boa hadi kabisa ni bwana huyu. Wewe ni boa hadi kabisa rafiki yangu.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa ndugu yangu? Kwa nini?
Ndio mahali pa kukaa hapa ndugu yangu kabisa, unapoteza muda. Hata mimi mwenyewe sielewi, unanitia uvivu tu.
Sikiliza. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua bwana, mwaka jana nimelima viazi vimetoka kweli. Lakini sasa kwenye mahesabu pale, kwenye mahesabu ya hela ndio maana nikaona bora nirudi tu shule huku nisome. Mahesabu yamenichanganya wale wafanyabiashara wale wajanja wajanja wale. Ndio maana nimerudi kusoma.
Yani
Sasa usifikiri labda siendi tena kule, naenda.
wewe, mimi ninachojua bwana, nisikufiche.
Mm.
Mimi nimekuja hapa naona kama unanitia uvivu tu rafiki yangu. Sawa bwana?
Wewe.
Unanitia uvivu kabisa, unanitia uvivu. Tena unanitia kichefuchefu.
Ah,
Natamani yani hata nikutapike kabisa. Kabisa natamani kutapika. Maana unachoongea hata sikuelewi. Unanitia kizunguzungu, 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 kichina china, Kiarabu.
kwanza
Yaani wewe bwana, hem toka hapa tunyanyuke twende tukafanye kazi, tulime bwana, tuwe tunaingiza vitu mdomoni bwana.
hivi wewe utaacha nini kunifatafata ndugu yangu? Labda nikuulize swali. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema usimwache elimu aende zake. Sasa mimi nimekuja kuitafuta elimu, bado unakuja kunifatafata na huku. Shambani unifuate na huku unifuate. Unanitaka nini?
Hivi wewe na mandevu yako haya umekaa kabisa darasani unataka kusoma, umsomee nani?
Sikiliza bwana, elimu ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, ndio maana nimekuja hapa. Ningetaka kumsomea mtu angekuja mwenyewe, sio mimi. Mimi niko hapa kwa ajili yangu mwenyewe.
Sasa na mandevu haya ndugu yangu, sawa kabisa, na unasema elimu haina mwisho.
Mm.
Haya mandevu sasa si yatafika mahala sasa yataota mpaka hapo, itaitwa sokwe sasa.
Mm.
Ndio linakuja timia lile somo nasema tulitokana na Stropers.
Wacha yafike. Wacha yafike.
Mwanadamu wa kwanza ilikuwa revolution.
Wewe faida zangu huwezi ukazijua kwa nini niko hapa. Acha yafike tu.
Ila
Acha yafike kote. Lakini mimi elimu, ndugu yangu, elimu siiachi, maana nishaona sasa kule. Kwanza wewe wale madalali wako uliowatuma wale mwaka jana ndio walikuja kunifilisi. Kwa hiyo umekuja tena ili univurugie elimu nifilisi tena. Ndugu yangu huko siji mpaka nimalize elimu kwanza.
Hivi kilitangulia kipi kati ya hela na elimu?
Hayo ndo maswala ya kuku na yai. Mimi sitaki maswali ambayo hayana majibu.
Haya.
Usinisumbue akili. Acha nisome hapa mambo yenye majibu nitayapata. Nitaenda kuomba.
Wewe utakuwa kama Newton yule aliye design umeme yule. Alikaa ndani mpaka akawa ndevu hivi. Yaani hizi ndevu cha mtoto, hizi ndevu hizi. Watu kama nyinyi mko huko Uarabuni huko.
Kwa hiyo shida yako wewe haswa ni ndevu zangu au ni mimi kutafuta elimu?
Hiyo hela ambayo umewekeza katika elimu, si bora mimi ungenipa tu, ningeenda kwa rafiki yangu anaitwa Kajori, Kafongo, Mwaijongo, tungeenda kuendeleza na nini mtaji wetu ili uendelee kukua na kukua na kukua na kukua zaidi. Ningekuwa bonge bilionea wa kutosha.
Kama wewe ndugu yangu, kama unataka hela bwana, nenda katafute shambani. Kama unataka mali utaipata shambani, wahenga walishasema tangu zamani. Kwa hiyo habari za mimi natumiaje hela zangu wewe ziache, hazikuhusu. Natafuta elimu, naenda kutafuta pesa. Kwa hiyo niache nifanye ninachokitaka mimi.
Basi usinichoshe nisikuchoshe. Sawa bwana? Mimi acha tu nikuache uendelee kuharibika macho.
Fadhali. Umeongea pale jambo la msingi sana.
Sasa tuone kilichotangulia ni kipi kati ya hela na elimu, kipi kitangulia? Sasa wewe kama ulitangulia ni elimu, ifuate elimu. Mimi zilitangulia pesa, acha nizitafute.
Sasa mimi nilikuwepo kwenye pesa, ndio maana nimekuja kwanza huku. Nishajua cha muhimu ni nini.
Waliongeaga wengi hivyo bana, lakini
Wewe nenda bwana.